Usione ufahari kulala ukiamka, hebu kaa ufikiri umuabudu Rabuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu. Leo nimewaletea kinga ya jini mahaba, liwe jini dume ama jini mke. Kama mwanaume anasumbuliwa na jini mahaba ama mwanamke anasumbuliwa na jini mahaba, basi nimewaletea azma ambayo ya kuweza kuichora ukawa nayo, wala si vibaya wala si ushirikina, kwa kujitibia mwenyewe. Kama ushangaika sehemu nyingi nyingi kumtoa jini mahaba hajaweza kuondoka, si uwezo huo wa kumwondoa tunao. Tunapatikana Zanzibar, Chuini, jia la Mawimbini. Tunajishughulisha na tiba mbalimbali, mafungo ya nyumba, mafungo ya mashamba, mafungo ya eneo tofauti tofauti, tiba mbalimbali, dawa za biashara, kuuza mashamba, kuuza maeneo. Mtu kama ana maeneo yake kama nyumba anauza, basi tuna dawa tunakuwa tunatoa, tunamrahisishia kwa kufanya biashara kwa wepesi. Tiba zetu zote tunaofanya hapa ofisini, hatufanyi tiba za kupiga watu au kufanyia watu uswahili au kuroga watu, isipokuwa tunatibu. Mtu una shida ya jambo, basi unatengenezewa. Mtu una shida ya kitu, basi unatengenezewa. Tuna mambo mengi tu. Ukitaka uwe na walimu utengenezewe, basi walimu wako wanawekwa sawa. Au unataka viumbe watumie katika kazi zako au shughuli tofauti tofauti, basi tunapatikana vile vile, au tuna uwezo wa kukufanyia jambo hilo ukafanikiwa unalotaka. Kwa namba 0776 19 19 42. Kwa wale ndugu zetu wa Kenya na sehemu nyingine watatumia nyota 255 19 19 zantile ya 6 19 19 42, nyota 225 19 19 42. Hii nimeweka picha ambayo inahusiana na jini mahaba. Hiyo ni mwanamke ama mwanaume aliyokuvaa. Sitozungumza habari ya madhara jini mahaba, isipokuwa nigusie kidogo tu kuhusu madhara yake. Madhara yake unapokuwa naye kiumbe huyu, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, basi unakuwa huhisi tendo la ndoa, tendo la jimai, huoni raha yake wala uzuri wake. Vile vile unapokuwa na jini mahaba, mambo yako yanaharibika bila kutarajia. Ukipanga hivi hauna miadi ya kitu hakitimii, unakuwa mtu wa zohali zohali, ni mtu ambaye usiochanganyika na watu, ni mtu wa kujitenga. Vile vile unakuwa unapokuwa na mwenzako, kama ni mumeo au ni mke au mkeo, basi unakuwa na hasira mara kwa mara, jambo dogo linakuwa kubwa. Vile vile hata kwenye jambo la jimai unakuwa huwezi kulifanya vizuri, na hata ukilifanya umepata moja, zaidi ya hapo huwezi kuendelea. Hiyo zote dalili kubwa za jini mahaba. Vile vile kulala usiku ukawa nakutokezea kwenye ndoto, ukawa unafanya mapenzi na mtu ambaye jamaa yako, ndugu yako, au rafiki yako, au mzee wako, ama jirani yako, basi zote ni dalili ya jini mahaba. Hujigeuza sura tofauti tofauti, kuja na jimai mkatenda mapenzi. Jini huyu anapokutawala kisawa sawa, basi unakuwa wewe huwezi kufanya jambo lolote zaidi ya kuwa ni madhara. Na mwisho wa siku, wengine, baadhi ya watu wanapotekwa majini hawa huchukuliwa baharini siku za mbeleni. Kama atakutawala muda mrefu sana ndani ya kiwiliwili chako, basi hukuchukua hukupeleka kwenye makazi yao. Kama ni jini anaishi mahabarini, basi atakuchukua huko. Kama anaishi kwenye mito, basi atakuchukua huko. Kama anaishi kwenye majabali, atakuchukua huko. Itakuwa huonekani tena na walimwengu. Anakwenda kukutumikia, kukutumika huko, kufanya anavyotaka yeye. Kwa jini huyu sio mzuri. Baadhi ya watu sio wote ambao na wenye kupata hasara ya majini hawa. Baadhi ya watu wanapokuwa na kiumbe kama huyu huja kwa njia ya utibabu ama njia ya urafiki, lakini na mapenzi yapo, humsaidia kwenye uchumi, mali, kwa sababu utasikia kuna watu tunataka jini la kuoa shida hivi na hivi. Kusema kweli, jambo likukute Usilitafute. Unaweza kuwa na kiumbe huyu huyu vile vile ukasema ameseki nimtoe, nimtengeneze, atulie, anisaidie kwenye machumi. Basi uwezo huo vile vile tunao, lakini sio jambo hauna halafu unalitafuta kwamba ufanye shughuli zako. Kikweli sio uzuri na utakuwa unajiharibia, kwa sababu jambo likukute usilitafute. Nimezungumza kwamba nimeandaa herinzi ambayo jini mahaba unapokuwa nayo hakusogelei, na utapodumu nayo katika mwezi mmoja, basi kiumbe huyo atakukimbia, hatakuwa karibu na wewe unapokuwa na herizi hiyo. Japokuwa wengine ni wajanja, anaweza akaondoka alafu baadaye akajirudi tena. Basi kama utatengeneza herizi hii na akapotea kwa muda alafu akarudi tena, tafadhali nitafute kwenye namba za 6 19 19 42 tuwasiliane. Tunatibu hata kama uko mbali, kwa njia tofauti, kwa njia za visomo, mitishamba na vitabu na karma alotujalia Mungu. Aya, nende kuonyesha talasimu mwenyewe la kuliandaa na ukalichora na ukawa nayo kama kinga. Talasimu mwenyewe ni hili, herinzi ya jini mahaba na wengine. Andika Ijumaa saa 4, fukiza uvumba, somea Suratul Falak 100, Suratul Nas mara 100. Ya kuongezea ila mambo yako yarahisike, basi utasoma la Alam Nashrah mara 100. Tafuta zafarani, tafuta zafarani kama hii, tafuta ujiti wa kuandikia kama huu, tafuta white paper kama hii. Kuwa navyo hivyo, utaichora mwanzo mpaka mwisho. Iangalie vizuri kabisa. Lakini kumbuka utaisomea Suratul Falak 100, Suratul Nas mara 100, utasoma na Alam Nashrah 100 ili kurahisishia mambo yako, kwa sababu unapokuwa kiumbe huyu siku nyingi sana anapokutawala, hata kwenye masuala ya kipato inakuwa ni ngumu, anaweka vipingamizi, anaweka nuksi. Japokuwa sio wote nakuwa hivyo, bali baadhi yao hufunguka mambo, lakini hupata maradhi na viwiliwili vyao. Kwa hiyo vizuri ukaitumia hii, iandike siku ya Ijumaa saa 4, fukiza uvumba, somea Suratul Falak 100, Suratul Nas 100. Sina zaidi ndugu zangu Waislamu, nimekuleteni hiyo kama ni sadaka, lakini utapofanikiwa tafadhali naomba na wewe utachangia mwenyewe kwenye namba hiyo ambayo nilitaja hapo awali. Ukasema dokta, imenisaidia ile azma na kutumia 50,000, laki, milioni, 20,000, 10, utakachojaliwa. Nimetoa sadaka, basi na wewe toa sadaka kwa njia hiyo. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vile vile clip ijayo nitaleta kombe ambalo kwa mtu mwenye nguvu za kiume hafifu. Nitaleta klipu kwa wale wenye nguvu za kiume hafifu wa kwamba walioathirika na jini mahaba. Basi nitaleta kombe maalumu ambalo kombe hilo ukiliandika utakuwa una nguvu na imara na kuweza kukizi tendo la ndoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyote mnakaribishwa Chuini, Jia la Mawimbini Island. Welcome our island Zanzibar. We treat different disease and we have different medicine. Welcome all of the people. We treat our country and out of the country, ndani ya nchi na nje ya nchi. Nyote mnakaribishwa. Magonjwa mbalimbali, tiba mbalimbali, kama kifafa tunatibu, ugonjwa wa moyo tunatibu, shinikizo la damu tunatibu, presha, sukari, vidonda vya tumbo, vyote vinapatikana, pumu sugu, dawa zote zipo. Tafadhali tuwasiliane, tutafutane. Wahadha, assalamu alaikum.
Usione ufahari kulala.